Wa IPI TV, niko na RPO kutoka Katavi, mbali sana kutoka Katavi mpaka hapa jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kusudi moja tu ambalo ni semina ya kipekee, semina ambayo ilikuwa inaongozwa na rais wa International Peace Information Professor Wilson George Nguza, ambapo ilianza tarehe 2 ya mwezi wa 10 mwaka 2025 na kutamatika siku hii ya leo ya tarehe 3 ya mwezi wa 10 mwaka 2025.
Yule dada yangu
Ilikuwa ni semina ya uongozi, wanachama wote kwa ujumla na viongozi kwa ujumla kupata semina elekezi itakayowasaidia utendaji wao wa kazi.
Beatrice.
Na hapa niko na RPO kutoka mkoa wa Katavi, atajitambulisha na tutazungumza naye mengi kuhusiana na hasa zaidi kuhusiana na semina hii ambayo ameipata siku hii ya leo, itamsaidiaje yeye pamoja na wanachama huko mkoani Katavi.
Beatrice tulishamtuma mtoto wake anaitwa Thomas. Na akalala. Beatrice ndio ananifuatia mimi.
Karibu sana.
Hawa wawili uliowaona hawa ndio wakubwa kabisa
Asante, nashukuru kwa kunikaribisha. Mimi naitwa Richard Francis Mkoveni, ni RPO wa IPI mkoa wa Katavi, na kwa ujumla taasisi hii au shirika hili la International Peace Information ni shirika ambalo linashirikiana na vyombo vyote vya ulinzi na usalama kwa maana ya kutoa elimu ya uzalendo, kutoa elimu ya kitaifa, lakini pia kutoa elimu ya kuelimisha jamii kwa ajili ya utunzaji wa amani.
ambao umepiga nao picha pale vizuri kabisa, wakubwa kabisa. Kwa hiyo Beatrice ndiye ananifuatia mimi. Tuko pamoja. Munguza. Munguza anapataga Munguza.
Hivyo sasa nimefika kwenye mafunzo haya toka jana, tumejifunza tukishirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama, na leo tumehitimisha mafunzo haya. Jambo nililoliona kwa Mheshimiwa Rais wetu wa taasisi ya Umoja ya International Peace Information ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu alimjalia.
International Peace Information.
Amemjaliaje? Hekima alionayo na uelewa alionao, hata kuvikusanya vyombo vya ulinzi na usalama na vyenyewe vikamtambua, vikampa heshima yake, vikaamua kushirikiana naye, ni hekima ya ajabu sana ambayo nadhani imetoka kwa Mwenyezi Mungu. Lakini bado kwa wanachama wa International Peace Information Tanzania nzima na mkoa wetu wa Katavi, mimi ninachoomba tuendelee kushikamana na tuendelee kuendeleza hii shirika la International Peace Information kwa ajili ya utunzaji wa amani, na hasa tukiangalia muda huu na mwezi huu na mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi.
Sio wimbo mradi.
Tudumishe amani katika nchi yetu, tudumishe amani katika mkoa wetu. Pia niwaombe wana IPI Katavi tuendelee kupendana, tuendelee kushirikiana vyombo vya ulinzi na usalama, alafu tusichoke, kwa sababu hii ni kazi ya uzalendo. Tusije tukakata tamaa kwa sababu tukadhani kwamba labda tunafanya kitu ambacho hakina manufaa. Hiki kitu kina manufaa kwa Mwenyezi Mungu, lakini kina manufaa hata kwa taifa na kwetu pia. Asante sana.
Asante sana. Sasa RPO kutoka Katavi, nikutakie kazi njema.
Asante.
Mtazamaji wa IPI TV, huyo ni RPO kutoka Katavi. Umemwona au umesikia namna ambavyo ameeleza wazi kuhusiana na semina hii ya kipekee ambayo imefanyika kwa siku mbili, kuanzia ile siku ya tarehe 2 na leo siku ya tarehe 3 ikiwa inatamatika. Lakini vyombo vya ulinzi na usalama walikuwepo hapa, hasa zaidi jeshi la polisi kutoa bendi yao na kuileta mahali hapa. Ilikuwa ni heshima kubwa sana kwa taasisi ya International Peace Information. Endelea kutazama IPI TV, endelea kutazama IPI TV, endelea kuletea watu mbalimbali ambao wamepokea elimu hii, watasema mengi kuhusiana na siku hii ya leo na hasa kutamatika kwa mafunzo haya ya kipekee ambayo yamefanyika kwa muda wa siku mbili. Lakini pia naye mgeni hapa. Huyu ni mgeni muhimu sana ambaye yeye ametoka nchini Uganda. Katoka nchini Uganda, amekuja kwa ajili tu ya mafunzo haya siku mbili, mafunzo elekezi ya viongozi na wanachama kwa ujumla katika taasisi ya International Peace Information. Watu watamani kusikia, utambulishe, lakini pia uweze kusema taasisi hii na mafunzo haya wewe umeyaonaje? Karibu.
Mimi naona mzuri, lakini Kiswahili inanishinda.
Swahili la kushinda.
Kama unaweza kukubali, ninaongea kwa Kiingereza.
Yes, you can speak.
It has been a pleasure to be here for this historical moment that IPI has actually organized.
Yes.
It has gone down history that this is the beginning of peace in Africa and the world at large.
Okay.
So it has been really very, very, very educative, very, very welcoming, and when we go back to our countries, we shall actually propagate what we have learned from here.
Yes.
Most especially, we are concerned with the people who are disturbed by insecurity in their countries, like Congo. This is what we are going to do, first of all, to see that we In Congo, so that people can know, love their country, love their neighbors, love their leaders, so that peace can prevail in the Democratic Republic of Congo.
Very good. The audience want to know your name.
I'm called Reverend Hakiza Samuel from Uganda, Kampala.
Okay. God bless you.
Bless you too.
Have a good day.
Thank you.
Thank you. Mtazamaji, ambapo nimekwambia tuna watu wengi sana ambao wamekuja siku ya leo. Huyu ni mtu ni IPI kutoka nchini Uganda ambaye amekuja siku ya leo, ambaye amekuja tangu siku ya juzi na jana ilikuwa ni mafunzo na leo ikiwa ni tamati. Umemsikia mwenyewe anasema kile ambacho amekipata ndicho atakachoenda kukifanyia kazi kule nchini.